Aidha aripoti kambini kwa mujibu wa mkataba aweze kutumikia mkataba wake, na ndio utaratibu, lazima aripoti kambini kwa sababu tayari kama club tumeshatimiza wajibu wetu. Sehemu ambayo imebaki ya stahiki zake kama ambavyo imeainishwa kwenye mkataba tunaenda kutekeleza, wala hakuna mgogoro hapo. Kwa hiyo tunamtaka mchezaji aripoti kambini, lakini la kama hayuko tayari kuripoti kambini, ni maana yake anataka kuvunja mkataba, na tumesikia taarifa kwenye vyombo vya habari huko akinukuliwa kwamba yupo kwenye mchakato wa kuvunja mkataba. Sasa kwa klabu, uamuzi wa pili, endapo atashindwa kuripoti kambini au hataki kurudi kuripoti kambini, basi maana yake anatakiwa avunje mkataba kwa kulipia mkataba wake kwa maana ya kununua, na gharama ya mkataba wa Israel Patrick Mwenda na Singida Black Stars ni shilingi milioni 500 za Kitanzania. Hiyo ipo kwenye mkataba kabisa. Kwa hiyo uamuzi umebaki kwao. Sisi kama timu tumeshafikia maamuzi hayo, wao watakavyoamua sasa katika hayo mawili tutayapokea na tuko tayari katika kwa ajili ya kusonga mbele.
Baada ya kutoa barua na kuweka mambo mawili hadharani, aidha kurudisha fedha ama kujiunga na timu, mlitoa muda gani anatakiwa kuripoti ama kuyafanya yote mawili ama moja kwa wakati gani?
Kwa sababu tupo nje ya muda na ni swala ambalo tumekuwa tukivutana vutana ndani kabla halijatoka nje, na huku nje wamelileta wao, sisi tumeamua kuliweka sawa tu. Kwa hiyo ni swala la muda mrefu. Tangu timu ipo kambini kwa ajili ya maandalizi ya msimu, ilikuwa ni swala la kuitana itana na kubembelezana. Kwa sasa hivi ligi imeshaanza, ni muda mrefu kusema kweli. Kwa hiyo tumetoa muda wa masaa 24 pekee kwa ajili ya wao kufanya maamuzi, lakini pia mchezaji atatakiwa kujieleza kwa nini hakuripoti kambini licha ya kuitwa na licha ya kulipwa. So hayo yote yanafanyika ndani ya masaa 24 tangu apokee ujumbe huo ambao tumeutuma kwao kwa njia zote za mawasiliano kuhakikisha kwamba wanaupata kwa wakati, na tumethibitisha wameshaupokea ujumbe huo. Kwa hiyo wana masaa 24 tu ya kufanya maamuzi, kisha tulifunge hili tuweze kusonga na mengine.
Lakini masaa 24 toka ujumbe utoke, si tayari ameshapita?
Hapana, barua ya kufikia maamuzi yao kama klabu tumeituma leo. Kwa hiyo kesho majira ya mchana, kufikia mchana kesho atakuwa ametimia masaa 24, na bila shaka tunaamini ni uongozi ambao wako tayari kumsaidia kijana wao. Watahakikisha hili jambo linakaa sawa ili kuweza kufikia maamuzi. Kwa hiyo sisi tunasubiri kwa upande wao, kwa sababu tayari tumeshawatumia, tunasubiri majibu.
Ni Hussein Masanza huyo afisa habari wa Singida Black Stars akizungumza na akieleza masaa 24 ndiyo yametolewa katika barua ambayo imetumwa kwa uongozi wa mchezaji Israel Patrick Mwenda. Kwa hiyo mpaka kesho saa 12 alfajiri itakuwa tayari ameshatimu masaa hayo 24 kwa saa za Afrika Mashariki na Kati. Nikianza na Nira Juma, kwa hiki ambacho kimetokea na hiki ambacho wamekifanya, nani kwanza yuko katika upande sahihi na upande salama kati ya mchezaji na Singida wenyewe na haya masaa 24 ambayo yametolewa?
Mimi nadhani Singida yupo upande sahihi zaidi, kwa sababu mpaka anafikia hatua ya kutoa masaa 24 na kuambia kwamba nje ya masaa hayo wasiporipoti kambini itabidi watoe pesa za kuvunja mkataba ambazo thamani yake ni sawa na milioni 500 ambazo wameziainisha. Nadhani hichi kitu sasa hivi kinaelekea kuwa kero katika nchi yetu, hasa kwenye mpira wetu wa miguu. Wachezaji wetu wameshindwa sana kuheshimu mikataba wanaoingia na vilabu vingine.
Ndio.
Hichi kitu sio cha kwanza kutokea. Ndani ya msimu huu tu kuna baadhi ya matatizo ya kimikataba ambayo yanaweza kafika hata manne. Tunaona jinsi gani ambavyo kila siku hivi vitu vinazuka. Mimi nadhani sasa hivi hata chama cha soka kinapaswa kuwa makini sana na hivi vitu, na inapofikia hatua ya kutoa hukumu wasiweke maamuzi ya busara, kwa sababu maamuzi ya busara ndo sehemu ambapo tunaelekea kuua mpira wetu, kwa sababu si ni moja ya ligi bora sana barani Afrika. Kwa hapa East Africa si ni role model wa ligi zote. Wakiona baadaye kuna issue za kimikataba kama hivi, wachezaji wanashindwa kuheshimu mikataba, tunajaribia sisi kama sisi kwa namna moja au nyingine, hasa kwa wachezaji wetu wa ndani. Hivi ni vitu ambavyo havipendezi binafsi. Tumetoka kuona issue tu juzi kati ya Lameck Lawi ambayo mpaka sasa hivi haina mwafaka kamili. Kila mmoja anavutia kwake, naye ni issue ya kimkataba. Leo Israel Patrick Mwenda sio issue yake ya kwanza hii, kwa sababu hata yeye kipindi anaondoka anahitaji kuondoka Simba, nadhani alikuwa tayari amesha saini mkataba, ikamlazimu kurudisha kiasi cha pesa ili mradi aondoke akiwa huru. Leo hii anaonekana tena kwenye kesi nyingine dhidi ya Singida Black Stars.
Singida.
Amesaini mkataba, kiasi cha pesa ambacho alikubaliana ameshapewa, lakini bado tunaona yeye anasema makubaliano hayakuwa hayo. Lakini hivi vitu vya design hii kuna muda hata vilabu navyo vinapaswa kuwa makini. Yasiwe makubaliano ambayo ni yapo kwa njia ya mdomo. Unajua makubaliano ya njia ya mdomo kuna muda Hayana uhalisia wa kitu, kwa sababu hata ukiwa unaongea mtu anaweza akasema okay fine, wewe umeamua kujitetea kwa upande wako, lakini makubaliano ya kimaandishi yako wapi? Haya makubaliano hata Singida nao walikuwa wanatakiwa kuyaweka hadharani kwamba bwana, makubaliano yetu sisi yalikuwepo hivi, mchezaji alituambia tumlipe stahiki kiasi fulani kwa muda huu, afu hicho kiasi kitakachobakia atalipwa taratibu.
Hivi wewe unaamini kabisa kwamba klabu kubwa kama Singida United watakuwa wamekubaliana na mchezaji kwa mdomo tu na hakuna maandishi yoyote?
Na waliweka pia hata vile viambatanisho kwamba
Yes,
Pale waliweka risiti ambao
walitumia hela.
waliweka risiti
walimlipa milioni
Walimlipa
ambao walimlipa milioni
140.
140.
140, lakini kuna muda hatuelewi kwa sababu mchezaji naye anatoka kwenye hadhara anakuja kuainisha kwamba wanaufahamu ukweli. Ukweli upi? Yeye kama mchezaji alipaswa kuheshimu mkataba wake unavyosema, kwa sababu ndani ya misimu miwili unakuja kuwa na kesi za mikataba mbili. Hii ya Simba yenyewe, kwa sababu Simba ni klabu kubwa, waliamua tu kuipotezea. Lakini wangeamua nao kushikilia waliposhikilia, kwa sababu mbona hivi vitu hatuvisikii kwenye nchi za wenzetu ambazo tunawaiga wao, tunajifunza kutoka kwa wao kuhusu hivi masuala ya kimpira. Kwa sababu tungekuwa tunasikia labda kwenye nchi za wenzetu, labda tunasikia Misri kuna mchezaji amesaini mkataba na Ahly, afu kesho anachukua pesa anarudisha, sasa mimi mkataba wangu nataka uvunjwe. Hakuna mpira wa hivyo. Yaani inafikia hatua tunapaswa kubadilika, tunapaswa kuelewa nini maana football, tunapaswa kuwaonea huruma hata hao wawekezaji ambao wanatoa pesa zao kwa ajili ya football.
Haya, huyo ni Nira Juma, yeye kwa upande wake katika hiki ambacho kinaendelea kati ya klabu ya Singida Black Stars dhidi ya mchezaji ambaye si mwingine ni Israel Patrick Mwenda, ameona hivyo. Emmanuel Mwayombo, unafikiri shida iko wapi haswa? Kwa sababu kama kuna mkataba ambao uko na makubaliano ambayo kama walikubaliana wapeane yote milioni 200 alafu ndio mchezaji acheze, basi Israel yuko sahihi. Lakini kama ilikuwa apewe 140 alafu atapewa kidogo kidogo akiwa yuko ndani ya timu, basi Israel amepuyanga. Lakini unahisi nini kipo katikati hapo?
Kwanza hiyo 140 si ndio alitumia yote kuwalipa Simba?
Hivi alirudisha 140 eh?
Ya, kama sikosea alirudisha 140, na maana kwanza Simba aliwadanganya kujua ni mongo mongo. Alianza kuwadanganya Simba kwanza. Akamwambia bwana, nimepata timu wapi? Ulaya. Umeona? Kwa nataka niwe huru nikajiunge na hiyo timu. Mwisho wa siku Ulaya yake ikawa wapi?
Singida.
Kwenye kulima alizeti kule. Akatua Singida. Ndo wao waliompa hiyo 140. Akawa amenunua mkataba wake kule, ameondoka huru. Umeona? Amesaini kwao. Kama hiyo haitoshi, Singida ukiwasikiliza wanasema tulikubaliana tunampa 140, inayofuatia hii 60 tutampatia akishaanza kutumikia mkataba wake. Yaani kwangu mimi naamini watu ambao wapo nyuma ya Israeli Patrick Mwenda ndio wanamdanganya. Ni timu chache sana ambazo zinaweza zikatoa milioni 140 yani kukulipa wewe mchezaji ambaye tena kule ulikuwa unakaa bench. Yaani huna uhakika wa kucheza.
Milioni 140, milioni 500.
100
Kumsaini mkataba yeah,
Hizo ambazo
140.
Yani
amelipwa.
yes.
walimpa milioni 140 akavunja mkataba ambao
Amempa milioni 140.
Yeah.
Alikuwa nao.
upo Simba.
Aliyekuwa nao.
Yes.
Ina maana akamwambia hii nyingine 60 sasa iliyobakia tutakupatia.
Taratibu taratibu.
Yes, kijana ameingia mitini. Mimi naamini kuna watu wapo nyuma yake wanampotosha. Yaani mimi kwa mpira wa Tanzania, kwa vijana wa Tanzania ambao wanashikwa akili, lazima kuna mtu ameshaingia kati hapa. Akamwambia bana wewe huko hakufai huko.
Lakini anaweza kutoboa.
Yeah?
Anaweza kutoboa.
Unajua Nila ameongea vizuri sana hapa. Amesema tuache hata chama cha soka inabidi kiache ushikaji. Si hata Dube alianza hivi, Azam akatoboa.
Yes, vitu kama hivi ndio vinavyoharibu tasnia yetu ya mpira.
Umeona? Yaani Usije unaiona hii issue leo imetokea, huyu aje utumikie mkataba wake. Kibu amefanya hivyo Simba.
Ndio.
Tutakuja kukaa siku chache zijazo utamsikia mchezaji fulani kafanya
Mchezaji mwingine atafanya
Hata ishu ya KMC ya Wesu na Simba
Azam.
Issue ya
Yes,
ilikuwa
KMC ya Wesu na Simba,
Awesu.
Ndalama.
wewe unaamini kabisa kwamba klabu kubwa kama Singida United watakuwa wamekubaliana na mchezaji kwa mdomo tu na hakuna maandishi yoyote?
Na waliweka pia hata vile viambatanisho kwamba
yes,
Pale waliweka risiti ambao
walimtumia hela.
waliweka risiti
walimlipa hiyo milioni
Walimlipa
ambao walimlipa milioni
140.
140.
140, lakini kuna muda hatuelewi kwa sababu mchezaji naye anatoka kwenye hadhara anakuja kuainisha kwamba wanaufahamu ukweli. Ukweli upi? Yeye kama mchezaji alipaswa kuheshimu mkataba wake unavyosema, kwa sababu ndani ya misimu miwili unakuja kuwa na kesi za mikataba mbili. Hii ya Simba yenyewe, kwa sababu Simba ni klabu kubwa, waliamua tu kuipotezea. Lakini wangeamua nao kushikilia waliposhikilia, kwa sababu mbona hivi vitu hatuvisikii kwenye nchi za wenzetu ambazo tunawaiga wao, tunajifunza kutoka kwa wao kuhusu hivi masuala ya kimpira. Kwa sababu tungekuwa tunasikia labda kwenye nchi za wenzetu, labda tunasikia Misri kuna mchezaji amesaini mkataba na Ahly, afu kesho anachukua pesa anarudisha, sasa mimi mkataba wangu nataka uvunjwe. Hakuna mpira wa hivyo. Yaani inafikia hatua tunapaswa kubadilika, tunapaswa kuelewa nini maana football, tunapaswa kuwaonea huruma hata hao wawekezaji ambao wanatoa pesa zao kwa ajili ya football.
Haya.
Na pale ambapo anaona labda mahitaji yake ama matakwa yake ya kimkataba hajatimizwa, anayo hiyo haki. Na ndio maana FIFA mwaka 2001 walianzisha kitu kinaitwa RSTP, kwa maana ya Regulation on the Status and Transfers of Players. Yaani hiyo inazungumzia kanuni za hadhi za wachezaji kwa upande wa FIFA, kwamba mchezaji anayo haki ya kuvunja mkataba pale ambapo anaona labda mahitaji yake ya kimkataba hajatimizwa au anapotaka kujiunga na klabu nyingine, anayo haki ya kuvunja mkataba, lakini kwa kufuata utaratibu.
Ndio.
Kwa hiyo mchezaji kuvunja mkataba sio issue in case awe amefuata utaratibu. Ndio maana tunaona hata kwa wenzetu Neymar Junior aliwahi kuvunja mkataba wakati anaondoka kutoka Barcelona kwenda PSG mwaka 2017. Alikuwa na mkataba wa miaka 4 na PSG walivyoleta ofa, yeye akasema anahitaji kuondoka na akaweka kiasi cha euro milioni 222, na Barcelona hawakuwa na tatizo naye, akaweza kuondoka.
Ndio.
Lakini hili sakata ni tofauti. Yaani unapotulinganisha issue ya Neymar.
Yani ni kwa sababu mimi nipo neutral. Kwa sababu gani? Mimi siwezi nikasema Singida yupo sahihi ama Israel Mwenda yuko sahihi, kwa sababu mkataba sijauona.
Israel iko sahihi.
Light ningeuona mkataba na ningeona vile vipengele, ningejua nani ambaye yupo sahihi. Kwa hiyo nipo neutral. Kama Israel Mwenda yupo sahihi kwa sababu labda makubaliano mkataba yanasema ataingiziwa hela yote, lakini wao wamempa nusu, anayo haki ya kudai. Lakini kama makubaliano ya kimkataba yalikuwa anasema kwamba ataingiziwa kwanza nusu, alafu yani robo tatu, kwa sababu ni zaidi ya nusu, milioni 140, labda ataingiziwa hiyo pesa alafu nyingine ataongezewa baadaye. Kama walikubaliana hivyo atakuwa amekosea, lakini kama walikubaliana ataingiziwa pesa yote, yupo sahihi. Na akitaka kuvunja mkataba taratibu zipo. Kwa hiyo mimi sioni shida kama anaona hajatendewa haki, makubaliano yake ambayo walikubaliana hajatimizwa, anayo haki. Kwa hiyo issue hapo, ningeona mkataba kwangu mimi ndo ningesema nani yuko sahihi au nani hayupo sahihi.
Issue ni nini? Umepata nafasi ya kumsikia Israel Mwenda labda akizungumza chochote juu ya hili ama ukupata kusikia chochote?
Nimepata nafasi ya kumsikia.
Anasemaje?
Yeye anasema kwamba unajua kuna muda watu wengi wanawalaumu wachezaji wazao wana matatizo. Yeye anachodai ni kwamba Singida Black Stars hawajatimiza matakwa yake ya kimkataba. Kwa hiyo anachodai yeye, walikubaliana kwamba atalipwa pesa yake yote ya usajili milioni 200, ndipo ataanza kujiunga na timu na kucheza.
Na timu.
Lakini kwa upande wa Singida Black Stars, wao wanasema kuna makubaliano ya kimkataba, walikubaliana kwamba watamlipa kiasi kadhaa, alafu nyingine atakuja kulipwa wakati akiwa amesharipoti kambini. Ndio maana anasema kwenye hizi pande mbili mimi niko neutral.